Nitaziimba milele. Fadhili za Bwana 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 nitaziimba milele.
Mpendwa, asikudharau mtu kwa sababu ya ujana wako, lakini uwe mfano kwa waamini katika mahubiri, mwenendo, upendo, imani na usafi wa maisha. Muda huu mpaka nitakapokuja kwako, utumie kwa kuwasomea, kuwatia moyo na kuwafundisha. Usiyapurukushe majaliwa ya neema yaliyo ndani yako, uliyopewa kwa kuwekewa mikono ya wazee wa kanisa wakiongozwa na unabii. Hayo uyatunze, katika hayo uishi, kusudi maendeleo yako yapate kuwa wazi wazi kwa wote. Angalia nafsi yako na mafundisho yako, uyashikilie. Ukifanya hivyo, utajisalimisha mwenyewe na wanaokusikiliza. Neno la Bwana. Mimi ndimi mchungaji mwema, asema Bwana, na wajua walio wangu, nao walio wangu wanijua mimi.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Baada ya Yesu kujionyesha Wa wafuasi wake. Na walipokwisha kula, Yesu alimuuliza Simoni Petro, "Simoni mwana wa Yohane, wanipenda kuliko hawa?" Akamjibu, "Ndiyo Bwana, wajua ya kuwa nakupenda." Yesu akamwambia, "Tunza wana-kondoo wangu." Akamuuliza mara ya pili, "Simoni mwana wa Yohane, wanipenda?" Naye akamjibu, "Ndiyo Bwana, wajua ya kuwa nakupenda." Yesu akamwambia, "Chunga kondoo wangu." Akamuuliza mara ya tatu, "Simoni mwana wa Yohane, wanipenda?" Hapo Petro akahuzunika kwa sababu alimuuliza mara ya tatu, "Wanipenda?" Na akamwambia, "Bwana, unajua yote, unajua ya kuwa nakupenda." Yesu akamwambia, "Tunza kondoo